Melon Jessica. Saa hii kahawa ni cold. Lima kahawa vizuri, weka mbolea, ongeza kahawa. Kenya nataka kucompete na ulimwengu kwa mambo ya kahawa. Bei ya kahawa saa hii ni shilingi 172, na tukikuta hata nimeona mwalimu achifu akishukuru cooperative sijui ya Kikai, ongeza kulipa watu pesa yao, na kama utapata 45 atakuwa amewakulia. Hata Sirisia nimeona wamelipa 100 100 kwa kilo, lakini nasema bado hiyo wamewaibia, na tutaingilia tukikupata saa hii utashikwa na utafungwa. Mimi naona mmoja alinunua marori, aliibia wakulima wa Kikai, akanunua marori akapeleka kwa Tobias, akapea yeye kwa jina yake. Saa ile ametaka kurudisha hiyo marori, huyo mtu tena amekatalia matrela, eh? Eh? Matrela kubwa ile inatoka hapo mpaka huko, na hiyo ilikuwa ni pesa ya mkulima wa Kikai. Unafikiria sisi hatujui? Tunajua. Sasa ukipatikana kama huko kwa society hiyo na unaibia huyu mama huyu kahawa yake, haki ya Mungu, si mimi nilifungwa ama sikufungwa?
Ulifungwa.
Tena 74 years Na mwizi ya kahawa hiyo, kwa nini asifungwe?
sana.
Eh? Eh? Na hata mimi sikuiba, lakini ati nilitusi mkubwa, nikamwambia Kenya si ya mama yako, hiyo tu, na nikawekwa na nikawekelewa kesi na nikafungwa. Na huyu anaiba kahawa ya wakulima, tutahakikisha umefungwa. Kama uko hapa kwa matanga hii, nenda ambia komiti hiyo kwamba maneno imebadilika.
Sana.
Na minister huyo amekuja, ametumwa na rais, amekuwa mchungu sana kwa mambo ya kuibia mama ama mzee kahawa yake. Kama wewe uko hapa unafanya kwa society, my friend, chuma iko motoni.